Naam, ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo imeniwezesha mimi na wewe kuwa hai leo tukiwa na afya njema. Karibu Haradali TV, karibu kipindi chako pendwa cha Ukweli Utakuweka Huru. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Leo tunaangalia na kuangazia moja ya fundisho ambalo limepotoshwa na limewapoteza watu wengi sana, yamkini hata wateule. Kutoka sura ya 3 aya 3 kuna maneno yafuatayo. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tunaambiwa Wakristo tunafanya makosa makubwa tunaposali na viatu, maana Musa aliambiwa avue viatu vyake miguuni mwake, alikuwa katika nchi takatifu. Kwa hiyo kama unasali na viatu unakosea. Nyumba takatifu lazima uingie bila viatu. Jamani, Musa alikuwa porini anachunga kondoo wa Yesu mkwewe, hakuwa katika nyumba ya ibada. Musa anaambiwa vua viatu, hapo unaposimama ni nchi takatifu. Kama nchi yote Musa aliyosimama ni takatifu, viatu alivua vile aliviweka wapi? Kuvua viatu sio hoja. Hoja, Mungu alikusudia nini kwa Musa? Kwa mfano, Yoshua sura ya 5 aya 13. Hebu tumwangalie Yoshua naye maandiko yanasemaje? Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama akumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Malaika anaongea na Yoshua, anampa kazi maalum, ila anamwagiza avue viatu mahali pale patakatifu. Na Musa kadhalika. Hawa wote hawakuwa katika ibada. Yoshua alikuwa vitani anapambana, Musa alikuwa na kondoo wa Yesu mkwewe. Wakristo hatuna agizo hata moja, tumeagizwa tuvue viatu wakati wa ibada. Ukisoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mwinjili Yohana sura ya 4 aya 24, maandiko yanasema Mungu ni roho, na wale wote tunaopaswa kumwabudu Mungu imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hii kama haitoshi, Yeremia anatuonya. Yeremia 2:25, maandiko yanasema zuia mguu wako usikose kiatu. Zuia mguu wako usikose kiatu. Lakini kama bado hujanielewa, Bwana Yesu alikuwa anavaa viatu tena vya kamba, na maandiko yapo. Yohana anakiri, anaambia Yesu, mimi sistahili hata Kulegeza gidamu ya kiatu chako. Gidamu ni kamba za viatu. Kwa Wakristo kuvaa viatu vya kamba tunaiga kwa Yesu. Alikuwa anapiga viatu vya kamba. Gidamu ni kamba za viatu. Yesu alikuwa anapiga mdundo safi, moka nini, lama mtoni. Alikuwa anavaa viatu vya kamba. Hatuna agizo wa Kristo la kusali bila viatu. Kwa mantiki hiyo basi, Mkristo akiwa na viatu akisali, Mungu anasikia. Hana viatu akisali, Mungu anasikia. Mungu ashughuliki na viatu vyako leo, anashughulika na roho yako, sio viatu vyako. Kwa kuwa wanaouliza haya mambo wanahitaji kujifunza, nami hapa nitanukuu tu hadithi moja katika dini ya Kiislamu. Waislamu wanaongozwa na Qur'ani, pili wanaongozwa na vitabu vya hadithi. Muhammad katika maisha yake akiwa Muislamu anaeneza Uislamu, alikuwa anaswali na viatu. Mtume alikuwa anaswali huko amevaa viatu. Al-Mughira alijaribu kumkumbusha Muhammad hapo alipomwambia anatawaza juu ya viatu na kuingia navyo msikitini. Hivyo Mughira akasema, yani kuna siku Muhammad mtume wa Uislamu aliingia na viatu msikitini. Kuna sahaba wake alimuona akaenda kumkumbusha kwa maneno yafuatayo: ya Rasulillah, ina sita, ewe mtume wa Allah, mbona umesahau? Unaingiaje na viatu msikitini? Muhammad alimjibu Al-Mughira na kumwambia, anta na sita, hakika wewe ndiye uliyesahau. Habari hizi kazisome kwenye kitabu kinaitwa Mishkat al-Masabih au Mishkat al-Masabih, sura ya 10 sehemu ya 3, kitabu Al-Wudhu. Hiyo kama haitoshi, ukisoma Sahih al-Muslim, Sahih al-Muslim juzuu ya kwanza hadithi ya 555, mtu mmoja anaitwa Sadi bin Yazidi alimuuliza sahaba maarufu wa Muhammad anaitwa Anas bin Malik. Alimuuliza, akana Rasulillahi usaluna fi alayhi, hivi kweli mtume wa Allah anaswali akiwa amevaa viatu? Kala, akajibu naam, yani ndiyo. Kama kuna Muislamu msomi duniani atapinga maneno haya niliyonukuu katika vitabu, mimi nitaacha kusoma Qur'an, hadisi na Biblia. Nitaelekea Ziwa Nyasa kuvua dagaa Nyasa, mbelele na mbufu na masangarafu. Kwa kuwa watu mna kiu ya kujua, tujadiliane kwa hoja. Wakristo hatufanyi makosa kusali na viatu au kusali bila viatu. Kama una viatu vaa, kama hauna usivae. Mungu anajibu sala zako. Mungu hakai kwenye viatu. Musa na Yoshua palikuwa na ujumbe maalum kwao, sio kwa Wakristo wote. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Haradali TV, kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Langu jina Damian Moses Kakalala, siku nyingi Ndimbo. Na kama utaguswa kusaidia kuwezesha Vipindi hivi viendelee kuwafikia mamilioni ya watu. Tutafutane, tutakupatia namna ya kuwezesha ili mambo yaende vizuri. Ubarikiwe mpaka ushangae.